Kutoka 450,000 mpaka sasa wanapata 970,000. Hiyo ni mapato makubwa, na hii ni ndani ya siku zisizozidi 10. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nimelazimika kusimama hapa ili tuyaseme kwamba utekelezaji wa ilani unatekelezwa kwa vitendo kwa matumizi ya ile stendi pale. Na niombe msimamo huo wa serikali katika mkoa wa Ruvuma uendelee, tusimamie hivyo, wananchi wapate kuzoea, na hatimaye hili jambo linaweza likaleta faraja kubwa. Tumewaomba kwamba wafanye utaratibu wa kuliendeleza lile eneo badala ya kuliacha lilivyo, kwa sababu lina mahusiano makubwa na ile stendi. Uwekezaji tunaweza tukaufanya pale ukaongeza hamasa kubwa sana ya watu kutumia maeneo yale, na hili wameahidi kwamba watalifanyia kazi kwa maana ya pengine kulipa fidia na hatimaye kuweza kulitoa lile eneo, kutengeneza ramani nzuri ambayo itaendana na matumizi mazuri ya eneo hili.
Nakupongeza na mwenyekiti kwa kutekeleza agizo la waziri mkuu kwa haraka ili tukae wenyewe na tulimalize wenyewe na tumelimaliza vizuri tu wenyewe. Hongera sana mwenyekiti pamoja na mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri na mstahiki meya. Hongereni sana. Lakini jambo ambalo mimi nitawaomba sasa, TANROADS kwa kushirikiana na manispaa, angalieni uwezekano wa kuongeza eneo la parking pale Ruwiko. Ile eneo sasa tulipanue kwa ajili ya usalama wa abiria wanaoshuka na kupanda. Manake pale hatubadilishi, ndio kituo cha kushukishia na kupandia abiria. Kwa hiyo tuliongeze, tulipanue kidogo pale Ruwiko. Lakini vile vile hapa eneo la haya mageti ya ushuru, kuna hapa Lilambo na Mitawa, TANROADS na manispaa, hebu kaeni pamoja mpanue haya maeneo. Haya maeneo wakati magari yanasimama kwa ajili ya ukaguzi, yamekuwa yakisababisha ajali mara kwa mara. Tunahitaji gari badala ya kusimama barabarani litoke likaguliwe nje ya barabara, halafu watumiaji wengine waendelee kutumia barabara. Haya nayo yanahitaji utekelezaji wa haraka pale Mitawa, Ruwiko na pale Lilambo.
Kwa hiyo wadau wote mlioko hapa, ninawaomba muunge mkono juhudi hizo za serikali kwa kuhakikisha kwamba stendi yetu inafanya kazi. Mabadiliko yoyote yana gharama, gharama ipo, lakini wakati huo huo mabadiliko hayo yanatengeneza fursa. Kuna fursa kubwa sana ya biashara katika mabadiliko hayo ambayo yametokea, lakini pia kuna fursa kubwa ya kuendeleza mji wa Tanga. Kuna fursa kubwa za kibiashara. Hawa wasafirishaji, kila mmoja yuko bize, bodaboda yuko bize, kila mtu yuko bize.